How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Huyo Hamo ndo kaomba kolabo ya Nitongoze remix.
Anataka vimbe mle ndani.
Eh, anataka awepo mle ndani.
Akohoe.
Eh, na mimi nimemwambia Rayvanny muweke ndani tumsaidie kijana aende mjini.
Abustiwe.
Muweke ndani kijana aende mjini. Eh, anatia huruma mjini.
Ah, anatiaje huruma Harmonize bwana?
Anatia huruma na hii remix ya Nitongoze inaweza ikamfikisha mbali. Inaweza kampa tuzo za Afrima, itamsaidia. Nimekaa na Rayvanny nimemwambia bana, do something. Mpushi huyu kijana. Mpushi kijana ameshaanguka, muokote. Mwinue.
Muda mwingi sana Mr. Pimbi hutaki kabisa kumkubali Harmonize kwenye harakati zake na hasa hii ngoma ya wote.
Mimi namkubali kwa sababu ni mwanamuziki, ni Mtanzania mwenzangu. Huwezi kumchukia Mtanzania mwenzio, huwezi kuto kumkubali Mtanzania mwenzio. Lakini pale penye ukweli tunazungumza, ampe hiyo ngoma remix impeleke mjini. Na asiwe muoga. Asiwe muoga kwa sababu nimemwambia Rayvanny, ikitoka remix ya Nitongoze, Diamond arudi ndani, muweke huyo Makonde, wewe wepo ndani, muweke King Kiba. Tuone nani anachomoka, nani hachomoki.
Hapo sasa.
Watu hawa wenye remix ya Nitongoze, mficheni huyu Makonde.
watatu
Mficheni, mpe remix, mfiche King Kiba, Diamond, wewe Rayvanny na Makonde. Muonyesheni kwamba wakubwa ni kina nani kwenye remix.
Wenye muziki wao.
Wenye muziki wao.
Ambao hata hawakohoi wamechili tu.
Haya, we Ibra unamsikia?
Ati?
Ibra unamsikia? Nani bwana mdogo Macvoice ndio huyo tayari. Ngoma mbili mfululizo. Zina bang mjini, zinakimbia mjini. Ibra umemsikia?
Yule chinga.
Unamsikia?
Jamani mashabiki mnamsikia chinga?
Wanijibu wao maana hawachelewi. Oh, Pimbi unalopoka. Ibra mnamsikia? Macvoice tayari anaunguruma mjini. Ibra mnamsikia mjini?
Waseme.
Ai, Ibra mnamsikia mjini? Sasa hivi ni Macvoice tu. Ukinichiti na kuchiti, ukinichiti na kuchiti. Kwani shingapi? Wacha wewe. Ukinichiti na kuchiti. Acha wewe. Ni raha sana. Wewe, Macvoice anaimba. Macvoice, ogopa.
Kwa hiyo Macvoice na huyo hapa jamaa Harmonize.
Wewe mnaleta wanamuziki gani bana? Oh. Wanamuziki gani hao? Ukinichiti na kuchiti, ukinimwaga na kumwaga. Wacha wewe. Oya, huu muziki una burudani, muziki wa Next Level Music una raha.
Okay.
Huku unaimba tu, we basi nitongoze. Unanitaka we, unanipe basi ukinichiti na kuchiti. Hey.
Kwa sasa.
Hey, ukinichiti na kuchiti. Hatari.
Kwamba Next Level imechangamka sasa hivi.
Imechangamka baba. Sio ya nchi.
Macvoice kaachia ngoma.
Baba hatari.
Macvoice.
Hatari, ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani yani shingapi? Yani nitumizane roho. Ukinichiti na kuacha, Macvoice wewe. Ukiniacha na kuacha, kwani yani ni shingapi? Ndio inaotamba mjini.
Macvoice.
Hatari baba.
Kijana ambaye yuko chini ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy.
Anatisha, Next Level Music inatisha. Ndio anakimbiza hivi mjini sasa hivi. Sasa hivi mjini ni ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani yani shingapi? Kwani nitumizane roho? Voice.
Next Level Music.
Hatari baba. Ndio watoto wa mjini wanakimbiza hivi.
Kijana na nini huyu?
Nani Macvoice? Mwanamuziki. Watu walikuwa wanaongea ongea, oh, mbona Macvoice hatumsikia amekaa kimya? Niliwaambia mimi.
Tulieni.
Tulieni, bwana mdogo amekuja vizuri na anauwasha moto.
Acheni kelele.
Acheni kelele mbambamba hakuna. Next Level Music hakuna kelele.
Walisema tutaona huyo kijana atafika wapi huyo Macvoice.
Haya, ukinchiti huko namba 1 Australia. On trending Australia, ukinchiti ya Macvoice Australia namba 1.
Watu na search tu huko.
Australia baba, nchi ya wazungu, namba 1 on trending.
Labda upepo huu wa Macvoice unauona wapi miaka 3 ijayo?
Upepo wa Macvoice namuona akiendelea Kuwakimbiza vizazi vipya. Yaani nazungumzia vizazi vipya, huyu Jay Melody, sijui Mario, unazungumzia na wengine wengine, wakina Kusa, sio wakina nani, atawaendelea kuwakimbiza Mac Voice. Ni habari nyingine. Yule bwana mdogo ashikiki. Huyu bwana anaimba. Cheki, kwani alikuwa anamfanya nini huyu bwana mdogo? Mbona tulikuwa tumsikii?
Kule alikokuwa kule.
Kule alikokuwa upepo hakuna. Kule upepo hakuna. Upepo wa Next Level Music bwana. Hii ndio maana halisi ya kukaa kimya. Yaani unapomwona mwanamuziki amekaa kimya, jiulize maswali. Tena akiwa Next Level Music, jiulize maswali. Watu walianza kuongea mbovu mbovu. Oh, hamna kitu. Niliwaambia tulieni. Bwana mdogo amekaa kimya, akitoa shindu. Anatoa shindu kweli. Umeona? Ukinichiti mji mzima.
Imezima takataka zote.
Mji mzima, hakuna wote, hakuna nini, hakuna nini, hakuna chitaki, ni ukinichiti. Mji mzima wanaimba ukinichiti. Wanawake wote. Na ukitaka nyimbo ipendwe, gusa wanawake, gusa watoto. Ukinichiti, wanawake wote wanaimba. Baba, huko TikTok ni ukinichiti. Nyimbo inayotamba kwa kufanyiwa challenge mjini hapa, TikTok, Instagram, everywhere, mitandao yote ya kijamii, Facebook, ukinichiti. Hatari baba.
Sawa.
Hey.
Ningependa umpe neno moja Mac Voice, kijana ambaye yuko chini ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy.
Mimi nimwambie Mac Voice, wewe ni mwanamuziki mkubwa, wewe ni mwanamuziki ambaye uko sehemu sahihi, chini ya Rayvanny, chini ya Next Level Music, uko sehemu sahihi. Ninajua kwa ukubwa wako na kwa ukubwa aliokuwa nao Rayvanny na ukubwa wa Next Level Music, kuna watu wanatamani hiyo nafasi uliokaa wewe, wao wakae. Watakuletea maneno mbovu mbovu ili mradi usiwepo Next Level Music, wakuchonganishe na Rayvanny. Mdogo wangu Mac Voice, kama unanisikiliza Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, shikilia. Shikilia baba, usiachie. Shikilia hapo hapo Next Level Music. Shikilia kwa Rayvanny, usiachie. Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha. Kwani yani shingapi? Kwani nitumizane roho? Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha. Kwani yani shingapi? Yani nitumizane roho. Ukinichiti, ah, ah. Wewe Mac Voice, hatari baba.
Bwana Mr. Pimbi, ningetamani tuishie hapo. Bila shaka tumezungumza vitu vingi sana, mashabiki na wadau mbalimbali wamesikia na wameona vitu vingi ambavyo umezungumza kuhusu muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia umemgusia Mac Voice kwenye muziki wake, lakini pia umejaribu kuichambua, umeichambua vyema kabisa ngoma mpya ya kijana kutoka Chitoholi ambaye ni Harmonize.
Kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Sawa. Mimi nashukuru sana.
Shukrani sana.
Sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini, unaonaje madini ya Mr. Pimbi kuhusu vitu vingi ambavyo amezungumza hapo. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.